Mwiyaseo. Mwiyaseo ingi. Nitawa Mwende, the only surviving slay queen from Ukambani. And the word Kamba, nasemanga hii kitu mara nyingi sana. Si ile ya kufunga mbuzi, it is an abbreviation. K stands for cute. A stands for hardworking. MB stands for beautiful. And finally A ni silent. Alafu unajua maembe ikiiva inakuanga ya yellow. Mandizi pia ikiiva inakuanga ya yellow. Nisipovaa yellow watajua nje nimeiva. Aki mko wengi vizuri, but nilirealize population ya Wakamba imepungua sana Nairobi. Sijui ama ni juu wengi wao walikuwa wanaendanga na lori za makaa. Lakini hakunanga kitu mzuri kama kukua smart, kujiamini na kuchanuka. As you can see me, I'm very swangalific by the way. Very swangalific. Unajua kuna wasichana wengine wanaendanga kutuimbisha Nairobi. Unapata msichana anjui kitu, hataki kuulizia, alafu anajifanya vile anajua. Unamuuliza, "My dear, utakula chipo?" Anakwambia, "Chipo? Hai, mi chipo wanga sisipendi, zinakuanga na mifupa nyingi sana." Unashindwa sasa, huyo utamsaidia aje? Unamwambia, "Ngai, na si utumie serviette." "Hai, hapana, inapulizanga tumbo." Lakini kama kuna watu wanakuanga best to date, wanakuanga wazuri sana ni Kamba ladies. Kamba ladies, they are the easiest to date. Juu hawawezi wakakupeleka hasara. Unaona ndiye Mkamba tu ukimpeleka kwa restaurant, umuulize, "My dear, utakunywa nini?" Hawezi itisha ile kitu yenye hajui, ati sijui cocktail, mkia ya kuku unapeleka wapi? Anaitishanga ile kitu hajaiona kwao. Unaona ameangalia menu anasema, "Waiter, niletee lita 2 za maji." Na wakati wa mapenzi hawatakangi vitu expensive, ile kitu tu anaweza wakarelate nayo kama ka sunflower. Juu ni ka yellow na kanakaa kama maembe. Na ni kakitu kanaweza mpaka kakasurvive kwa kiangazi. Those are our Kamba ladies, and now our Kamba men, they are the best. Yeah, they are the best by the way. They are the best. Juu unajua hata wakikukatia ama wakikutupia mistari, wanakupeanga mistari current. Mistari current kama sasa hivi vile kuna mafuriko kila mahali, mtu anakuja anakuambia, "My dear, wewe ndio unafurika roho yangu." Unafurahia ama kukiwa na jua kali, anakuambia, "Unaona vile hii jua inachoma, hivyo ndio mapenzi yako yananichoma choma moyoni." Hata mkitembea kwa pahali kuna mbali, anakwambia, "Unaona vile hii mbali ni tambalale. Nataka mapenzi yetu yawe tambalale hivi." Those are our Kamba men. They are very romantic. Alafu they are handsome. They are handsome. They are handsome. Alafu wanakuanga wako na mbondi nzuri, mbondi imeunga. Kama wa Kitui 7, mnawajua? The Kitui 7. So wanakuanga wameunga, unaona jamaa ameunga mpaka ako na staircase ya mambenga. Kimukono, unaona tu kimukono kimenjaza mpaka kiko na other mbondi parts. Kimeunga. Those are our Kamba men. Wanakuanga nini na mbondi smart sana. Na usiconfuse kuunga, kustunya na kunona. Those are three different ones. Kuunga ni kama hiyo nimewaambia. Unaona jamaa ako smart ameunga mpaka all his body parts are revealing. Unaona kiwindpipe kimejichora vizuri. Unaona uti wa mgongo umejichora vizuri. Lakini kuna kunona, kunona ni ile, okay, kuna ingine inakuanga tu mtu amenona ako smart ama wengine ni ugonjwa, but kuna ingine inakuanga mbaya. Kuna ingine inakuanga mbaya mpaka mtu unaona huyo mtu amekaa single for so long. Alafu anaanza kusema alilongwa, na si kulongwa, ni vile umbavu yake iko mbali. Alafu kustunya ni ile kukauka excess. Unajua too much of anything is poisonous. Kuna kukauka ingine excess. Unapatanga jamaa amekauka mpaka hii zigwembe. Unajua zigwembe hiki kitu kina hapa hivi nyuma. Kizigwembe, mtu amekauka mpaka zigwembe inapotea hapa hivi nyuma inakuja hapa kwa upande. Juu ya kukauka.
Na mjipakange mafuta. Wanaume. So they are so nice. Alafu unapatanga our Kamba men, they are not violent. They are not violent. Hata akiku nini, akitaka kukutishia ni tuvitisho tundogo tu. Tuvitisho tuzuri. Mtu anakuja anakuambia aki Mwende nitakukonga wewe kama kitu ingine. Mpaka unaendanga pale unajiuliza na hiyo kitu ingine ni ngani? Ama anakuja tu kama amekasirika, alafu unakuwa concerned, unamuuliza sweetheart, nini ni mbaya, mbona umekasirika hivyo? Hawa usiniongeleshe kwanza, nasikia nimekasirika sana, mimi naweza meza mtu. Mpaka unashindwa ngai mtu anamezangwa aje? Si animeze. So, alafu kitu kingine nilikuwa nataka kuambia, nilisikia tufununu twingine huko vyo Nairobi. Ati watu walikuwa wakisema ati ukitaka kupatia Mkamba punishment, ati unamwambia asome paragraph 3 za Kisungu. Ama ukurasa moja wa sentensi. Hiyo ni kutuonea. Si ukweli. Juu unajua watu wa Mombasa Kiswahili yao inakuanga sanifu juu wako karibu na ocean. Hiyo ocean inasafisha Kiswahili inakuwa sawa. Watu wa Kisumu Kizungu yao inakuanga smart juu wako karibu na lake. Kizungu kienda kutoka inakuanga na tumaji inakuwa sawa. Sisi pia tuna njali mbingi. Neno ukilifikiria kwa akili linakuanga sawa, very accurate. Linatelemuka kwa mdomo bado liko sawa, very accurate. Ukilitoa nje linakongwa na kapumbi. Si kupenda kwetu, by the way, sio kupenda kwetu, ni pumbi. Na unajua hata Kiswahili tulifundishwa tukaambiwa kuna kaakaa laini na kaakaa ngumu. Sisi hatunanga kaakaa laini, ni ngumu peke yake. That was my time.